Tulipo sasa kimaisha, hatupo tayari kupata mtoto.
Hivyo tumechagua kipandikizi kama suluhisho la muda mrefu. Inatusaidia kuwatimizia watoto wetu mahitaji yao.
Nimechagua kipandikizi kwa sababu kinadumu kwa miaka 3 hadi 5.
Kwa sababu nafanya kazi masaa mengi na nina familia ya kuhudumia. Nilitaka njia rahisi bila mambo mengi kwenye maisha yangu.
Hatukutaka wasiwasi, maana tulitaka kutimiza malengo yetu kabla ya kupata ujauzito.
Ndiyo maana tukachagua kipandikizi.
Kipandikizi kinatengenezwa na plastiki laini na kinawekwa ndani ya ngozi mkononi. Niliweka nilipoenda kliniki baada ya kujifungua.
Wakati nawekewa kipandikizi na nesi, ilikuwa kama kuchoma sindano mkononi. Kipandikizi hakiwezi kutembea wala kukatika.
Nikitaka kupata mtoto mwingine, ninachohitaji kufanya ni kwenda kituo cha afya na kutoa kipandikizi, na nitakuwa tayari kupata ujauzito tena.
Ni faraja kutokuwa na wasiwasi kuhusu ujauzito usiotarajiwa.
Kipandikizi ni njia ya uzazi wa mpango inayoaminika na ya muda mrefu. Kuna aina nyingi za njia za kisasa za uzazi wa mpango. Nenda kituo cha afya ukapate taarifa sahihi na kuchagua njia itakayokufaa. Kumbuka, kondom ndio njia pekee itakayokulinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.